Katika kikundi chetu cha mboga mboga alokuwa anakuja kutufundisha mradi wa GEWEP, tunafundishwa mambo ya ufugaji na mboga mboga, namna ya kuweka mbegu na kupanda. Zamani hata ukesha huo msimu napata 100,000. Tokea kujifunza na mradi wa GEWEP wiki moja naipata 100,000. Mradi wa GEWEP umenisaidia kwa wiki naokota trea 7 za mayai, napata shilingi 56,000 baada ya kujiunga na mradi wa GEWEP.
Mafunzo ya sabuni mimi niliyapata katika mradi wa GEWEP kupitia CARE.
Mimi kwa kweli sijajifunza kutengeneza sabuni, isipokuwa ndo ninamuona yeye kutokana na mafunzo aliyopata, kwa hiyo ndo tunashirikiana tu katika kutengeneza.
Kuna sabuni ya karafuu, kuna sabuni ya liwa, kuna sabuni ya mkaratusi, kuna sabuni design tofauti tofauti. Sasa mimi sana napendelea kutengeneza sabuni ambazo nachanganya vitu. Manufaa yake makubwa, kwanza sabuni pale ukipaki itakuwa tayari umeshahifadhi, umeshaibandika na nembo. Kwa hiyo mtu pale hahitaji sana, utampa maelezo kidogo tu. Kwa hiyo atakuwa anasoma pale kwenye nembo kitu kilichotumika ni hichi hapa. Kwa hiyo na yeye yule atakuwa tayari ameshamvutia na mwenzio, kwa hiyo na mwenziwe anakuja kutafuta. Baadaye ndio tukakaa tukashauriana, wewe unatengeneza sabuni, lakini unaonaje huu mlango wetu tukausafisha tukafungua duka. Kwa hiyo ndio ukatuwezesha ule mtaji kufungua ili duka.
Tunauza wenyewe, unapokuwa mwenzangu hayupo nipo mie, napokuwa mimi sipo yupo yeye. Kazi nyingi tulikuwa tukifanya wakati huo, kidogo ushirikiano ulikuwa mdogo kutokana na kwamba elimu ya ushirikiano tulikuwa hatuna.
Watu wanakuja hapa hapa wananunua, wengine atakwambia ameniletee kama washamba, kwa hiyo washamba unampelekea. Hii biashara kweli ni yetu sote, ni yangu mimi na mwenzangu.
Ni bora zaidi kuwa pamoja kwa sababu mnapoifanya kila mmoja anakuwa na ari ya kile kitu mnachokifanya.
Baada kujua kama baba yetu katuachia urithi, wakati mimi na kaka yangu, mimi sina mamlaka ya kumuingilia yeye katika kumiliki shamba. Naona yeye ndo mwenye haki kuliko ya mimi. Sasa mimi nilikuwa niko duni bado, wanahisi kwa yupo mwanamume ndo mtekelezaji. Huu mradi wa GEWEP umekuja kwenye vikundi vya vikoba, wakatufundisha kuhusu umiliki wa ardhi. Wewe ukiwa ni mwanamke umemiliki ardhi kwa njia yoyote. Ndipo nilipohamasika nikaambia, nikasema kumbe hii haki hata mimi mwanamke nayo. Sasa ngojea nifuatilie na mimi haki yetu. Lazima tupate hati miliki ya umilikaji wa ardhi. Na kwenda kwa kila kikundi, nahamasisha, nasomesha. Nikimaliza namwambia mwenye matatizo kama haya kutokana na ardhi aje anione ili nimpe rai na njia afuatilie na yeye afanikiwe kama nilivyofanikiwa mimi. Shamba linanisaidia. Kama hivi nalima huu muhogo tunakula na watoto. Mwingine nauza, nikiuza napata pesa, nasomeshea watoto, tunapata riziki, tunakula. Najenga mimi kwa kupitia hapa.